Ya watani wa jadi Simba na Yanga kukutana katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Jumamosi hii. Mashabiki wa timu hizo wameendelea kutambiana. Mchezo huo umepangwa kuanza saa 10 jioni huku maandalizi yakiwa yamekamilika kwa kiwango kikubwa. Mwanamichezo wetu Ben Mwanantala ana taarifa zaidi.
Ya goalkeeper Bates ametoka, yupo kwenye mita 6 mbele ya goli lake, kwa hiyo ana uchip mpira unaenda kuingia katika nyavu ya pili, kwa hiyo ni goli.
Hili ndilo bao la mwisho la watani wa jadi kufungwa katika mchezo ambao ulipigwa mwezi Machi mwaka huu kwenye Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na mashabiki wa Yanga kamwe hawatoisahau siku hiyo mara baada ya Okwi kuifunga timu yao. Huu ni mchezo mwingine wa watani hao wa jadi ambapo mashabiki hawa wametamba kila mmoja timu yake kushinda kutokana na maandalizi walioyafanya.
Sisi sasa hivi hatuifikirii mechi ya kesho kwa sababu shughuli yake imeshamalizika. Tunafikiria mechi na Stendi kwa sababu tunakuwa na malengo ya kukusanya pointi 15 za awali na tunazitimiza kesho kwa kuzichukua kwa Young African.
Tumefurahi kwa sasa hivi tunawafunga sababu Simba kipindi kile tulikuwa tunachukulia kama underdog kwamba wana migogoro na nini, tunaenda hapa tunajiamini, matokeo yake wanatufunga. Lakini sasa hivi wako vizuri na sisi tuko vizuri. Kesho ndio mpira utaonekana. Na kabla half time mwalimu nitafuta, kabla half time tutakuwa tumeshapiga mbili.
Na morali yote imejipanga vizuri, tegemea ushindi tu mkubwa na sio mdogo.
Salamu zako kwa Yanga zikoje?
Salamu zangu watusubiri kesho uwanjani, tutapigia mpira mkubwa na magoli mengi.
Kesho ni ushindi kama kawaida, maana jamaa zetu wanaleta mazoea. Sasa sisi ya mazoea na tuwakatishe kesho sasa. Kesho kichapo kama kawaida.
Tunazungumzia kwamba watu washabiki wa Simba waje wengi sana. Yaani tena zile za mafisango zile. Nakubali sana.
Kuhusu suala la usalama katika mchezo huo, inamlazimu Baraka Kizuguto, afisa habari wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF, kukutana na waandishi wa habari kuzungumzia mikakati ya ulinzi, ambapo Baraka anasema jeshi la polisi na idara zote za usalama limejipanga kuimarisha ulinzi kwenye mchezo huo.
Haitafungwa, lakini patakuwa na utaratibu, askari wa usalama barabarani watakuwepo kwa ajili ya
huku kila timu ikiwa imeshinda mechi zake tatu katika ligi hiyo, hivyo mchezo huo kuzidi kuongeza presha kwa mashabiki. Mtazamaji wa Star TV, ni katika heka heka za mashabiki kuweza kujipatia tiketi kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, mchezo ambao utapigwa Jumamosi hii katika Uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, Beni Mwanantala, Star TV.
Namna.